Karibu katika sehemu ya 8 ya simulizi Kitambaa Cheusi msimu wa pili. Katika sehemu ya 7 tuliishia pale ambapo Kesi alimchukua Shabani na kumuingiza kwenye gari, na mwisho alikuwa anamwambia kwamba najua huwezi kuamini, hutaniamini. Kesi alifunga baibui lake kwenye bega la mkono wa kushoto. Shabani alikutana na kidonda kikubwa ambacho kinaonekana ni cha miaka mingi. Ni cha miaka na miaka. Kwenye kile kidonda kulikuwa kuna kama nyama nyama nyeusi hivi. Ukiangalia ni kama nyuzi nyeusi zilikuwa zinaonekana kwenye kile kidonda, na kilikuwa ni kikubwa. Shabani akaogopa, akamuuliza umefanyaje? Kesi alipeleka mkono kwenye ile jeraha akashika zile nyuzi za zile nyama nyama ambazo zilikuwa zinaonekana nyeusi kama nyuzi, akavuta na kufanya apige kelele kubwa. Jinsi alivyokuwa anavuta kile kitambaa, nyama zikawa zinaachia damu kutoka kwenye kile kidonda, na jinsi kilivyokuwa kinazidi kutoa damu huku Kesi alikuwa analia kwa maumivu. Mikono ya Shabani ilikuwa inatoa moshi, unafuka moshi kwenye vinywelea. Kilichoendelea, ungana nami katika sehemu hapa ya 8 msimu wa pili simulizi Kitambaa Cheusi nitakujuza. Mtunzi ni Mogi Shine, mimi director Owen. Imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Unaipata kupitia YouTube channel Simulizi Mix, lakini ndani ya Android application inaitwa S-Mix App naipata kwa haraka zaidi msimu wa kwanza na msimu wa pili na simulizi nyingine nyingi tu mpya zinapatikana huko. Subscribe YouTube channel, lakini pia kama unatumia iPhone unaweza kutucheck kupitia WhatsApp nambari 0677 062012 kwa burudani zaidi. Twende pamoja ndani ya sehemu ya 8 kujua nini kiliendelea. Kesi aliendelea kuchokonoa tu kile kidonda na kufanya mikono ya Shabani endelee kufuka moshi. Kesi alilia, maumivu anayopata sio ya kawaida. Alivyomaliza akajilaza kwenye siti ya kwenye gari. Kesi yuko anahema tu kama mtu aliyekuwa anakimbia kilomita 1000. Shabani akaona Kesi amelegea na sasa ashagundua kwamba ni mama yake, akaita, mama, umefanyaje? Kesi akiwa na hema akamwambia, Shabani, naomba uniletee maji ya kunywa uchanganye na chumvi vijiko 8. Shabani akauliza, sasa chumvi ni changanye ya nini? Kesi akamuonesha ishara afanye upesi. Shabani akaenda moja kwa moja kwenye friji ya Mampemba akatoa maji, akachukua na pakti ndogo ya chumvi, akawahi kwenye gari na kumpa mama yake. Kesi alipokea na kumwambia Shabani, ufungue pakti ya chumvi. Alivyomaliza alimiminia kwenye glasi ya maji pakti nzima. Kesi akanywa yote, maji yalikuwa yamekolea chumvi. Na alipomaliza kunywa akafunika jeraha lake kubwa, kisha akamwambia Shabani, niache nipumzike kwenye gari kwanza, ila kwa sasa mikono yako iko salama, unaweza kupiga mtu na asidhurike. Shabani akakumbuka bibi yake alikuwa anamwambia kwamba usipige mtu, mikono yako ina damu mbaya, ukimpiga mtu waweza hata kumuua. Shabani hakushuka kwenye gari, akamuuliza mama yake, hilo jeraha limetokana na nini? Kesi akiwa na hema mfululizo akaupeleka mkono wake na kugusa shavu la mwanae, akamwambia, ni miaka mingi sana mwanangu nimekufanya uishi bila na uwepo wangu, ila hili jeraha usihofie, endapo nitakamilisha kukomboa mali za baba yako, basi nitarudi nilikolipata jeraha hili na wataenda kutoa uchafu ambao unaishi kwenye mwili wangu. Shabani akamkumbatia mama yake na kumuuliza, ina maana baba yangu yupo hai? Kesi akafungua macho na kumwambia, baba yako alishafariki angali na ujauzito wa miezi 2. Baba yako alikuwa ni tajiri sana, na baba yako alikuwa ameoa mke mwingine ambaye alimzalisha watoto watatu. Niliamua kuwa KC kuhakikisha kwamba wanaishi maisha mazuri. Vile vile hata nyumba Mampemba nilinunuaga mimi baada ya kugundua kwamba huyo alikuwa ni mdogo wake na baba yako. Shabani akauliza kwa mshangao, ina maana baba yangu wamezaliwa tumbo moja na Mampemba? Kesi akajibu ndio, na pia akina Sumaya nao ni ndugu zako. Shabani akamwachia mama yake. Akakumbuka aliendaga dukani kwa Mampemba akakuta anaangalia picha kaka yake akiwa anaongea maneno ya huzuni na kupelekea kulia. Shabani akauliza, kwa nini babangu anafananaje? Kesi akafungua picha ambayo ilikuwa ndani ya bahasha akamwambia, babako ndo huyo hapo, alikuwa anaitwa Kasim. Babako aliuliwa na Zuberi, kisha Zuberi akamiliki mali zote. Kesi alimueleza mwanae kila kitu ambacho Zuberi alimfanyia baba yake hadi akapelekea kupoteza maisha. Shabani alilia, alipapasa picha babake kisha akakunja ngumi na kusema, Zuberi, Zuberi. Lakini Kesi alimshika mkono akamwambia, usimwambie Bi Chaupele kwamba mimi ni mama yako wala mtu yoyote yule hadi nimalize mambo yangu. Kesi alifungua mlango na kwenda kwa mama Mpemba ili naye akamueleze chanzo cha kifo cha kaka yake. Shabani akiwa ameongozana na mama yake akakumbuka siku alivyomshikaga bega la kushoto alivyokuwa hospitali baada ya kumpeleka Zubeda alivyochomwa na spoke. Alimgusa bega hilo na Kesi alilia kama mtoto. Shabani ndipo akagundua alimtonesha.
Tukirudi upande wa pili, Zuberi na mwanawe walienda jengo ambalo walikuwa wanalijenga, walikuta limedondoka tena. Zuberi alikuwa na mwanae ambaye alishapona. Mkandarasi akamfuata Zuberi na kumwambia, bosi, ili eneo linaonekana kwamba lina mambo ya kishirikina, yani uchawi usiokuwa kawaida. Kwani nani aliyekuuzia kiwanja? Zuberi baada ya kuambiwa vile akakumbuka alivyomuaga rafiki yake Kasimu na kile kiwanja kilikuwa ni cha Kasimu. Zuberi akamwambia mkandarasi, acha kujenga kwa sasa, sina hela. Zuberi akiwa anapapasa upara wake na kuukuna, maana pesa zake zote kwenye akaunti ya benki zilipotea pasina kujua ni wapi zilienda. Zuberi akaondoka na mwanae na kuamua kulitelekeza hilo eneo wasihangaike nalo kujenga, maana kwa sasa hana hela ya kutosha. Shamiri alivyorudi nyumbani akamchukua mama yake ili wakatembee. Walizunguka mitaa ya Sinza na ndipo walitokea kwenye kajumba kadogo kalichokuwa amejitenga, na kwenye kivuli kulikuwa na kijana alikuwa anafua nguo zake. Yule kijana alikuwa ni Adamu, mtoto wa nje wa mama Shamiri. Alivyomuona mama yake akamkimbilia akamsalimie, lakini mama aliendelea kumkataa. Mama akajificha nyuma ya Shamiri. Shamiri akaweka simu kwenye mfuko akamuuliza, we maskini bado upo? Naona umerudi tena dae. Kaburi la babako kwa mtu anasemaje? Adamu alikuwa anatilisha jasho tu akamwambia, Shamiri, kwa hiyo ulihisi kwamba mlivyonifukuza angali mdogo mlijua kama nitakufa? Wewe babako ipo siku yenu tu, mbona mtaisoma namba? Mama akamvuta Shamiri mkono kumwambia, mwanangu, twende tuondoke. Babako asije akanikuta hapa nimesimama na Adamu atatuua. Mama kaondoka na kumwacha Adamu akiwa amesimama. Adamu alimwambia mama yake, kwani ukiishi maisha yako bwana kufanya uwe huru utapungukiwa kitu gani mama? Nendeni tu, mtanikumbuka. Adamu akarudi zake kuendelea kufua. Alianza kukumbuka alienda kwa mama yake akakuta Shamiri bado mdogo akiwa anaogeshwa kwenye beseni. Adamu alichumana kumuuliza mama, huyu mtoto mdogo hivi umemnunulia wapi? Adamu akiwa na tabasamu mama yake alimwambia, nimemnunua hospitali. Na ndipo Zuberi alitoka ndani ya nyumba. Alivyomkuta Adamu pale alimshika mguu na kumburuza hadi nje ya geti, akafunga geti na kumwambia nenda kwa babako. Jinsi alivyomburuza Adamu alichubuka sana kwenye mkono. Adamu akajisemea, mama amefunikwa na kitambaa gani ambacho anashindwa kukumbuka hata maisha yake ya nyuma? Ana miaka zaidi ya 20 hajawahi kwenda kwa bibi kijijini. Tukirudi upande mwingine kwenye nyumba, Masumaia alikusanyika pamoja na watoto wake wakiwa wako wanalia, wameweka picha ya Jaidat wakiwa wanamuombea. Vile vile bibi Chaupele naye alikuwepo, walikuwa wanaiombea picha ya Jaidat wakijua kwamba alishafariki. Hawajaupata mwili wake hadi sasa wala hawana taarifa kama yupo hai. Zubeda alilia hadi macho yamemvimba, amekonda hali chakula kutwa anashinda nalia tu. Alitazama picha na kusema, mwanangu, ulivyokuwa unavyonifananisha na mama yako, kumbe ulikuwa hujakosea, mimi ndo mama yako. Nimekuja kugundua kwamba ni mtoto wangu tayari ushatangulia. Mwanangu, huko uliko nafsi yako nisamee tu mimi mama yako. Nilikuwa nimefunikwa na kitambaa cheusi kwenye mboni, hata sikujua kabisa kwamba ni mwanangu. Babako licha ya kuwa ni mbaya katika maisha yangu, naye ana wakati mgumu sana huko katika kituo cha polisi. Jaida. Zubeda hakumaliza, ndipo mlango ulifunguliwa. Wa kwanza kuingia alikuwa ni Shabani akiwa ameongozana na watu wengi tu. Alikuwepo KC, alikuwepo Jaidat, alikuwepo Mampemba pamoja na watoto wake, vile vile Zainabu naye hawakumwacha. Lakini kwenye nyumba Masumaya, Zainabu naye alikuwepo. Alishangaa kumuona mwanae ameongozana na akina Shaban, wakati kila siku alikuwa akiongea naye anamwambia kwamba yuko Mtwara. Zainabu alivyomwona mama yake akashtuka, akataka kurudi nyuma, ila tayari alikuwa ameshaonekanika. Sabra aliinuka na kutupa mto juu baada ya kumwona Jaidat alimkumbatia kwa kilia. Hata Sabra alikuwa amekonda baada ya kuona picha ya Jaidat mtandaoni ikimuonyesha kwamba amefariki. Alikosa hamu ya kula. Sumaya na Hanifa nao waliinuka na kumkumbatia Jaidat kwa kumwona yupo hai. Shabani akauliza, mbona mmekaa kwa huruma hivi? Sabra akiwa anafuta machozi ya furaha baada ya kumwona rafiki yake akamwambia, sisi tulijua kwamba amekufa. Akapeleka mkono na kugusa bandage kubwa ambayo ipo kwenye kichwa cha Jaidat. KCA alivyorudia kuongea na mtu baada ya kuwasalimia alipita moja kwa moja kwenda kulala. Lakini Zubeda naye alivyoinua macho yake kumtizama Jaidat aliona yupo tofauti na kwenye picha. Zubeda akauliza, huyu ndo Jaidat mwanangu, mbona sio mwenyewe? Masumaya akainuka na kumwambia, usituchanganye Zubeda wewe. Si umesema kwamba kumbukumbu zako zimerejea na unamkumbuka mtoto wako, sasa huyu hapa iweje useme kwamba sio mwenyewe? Zubeda alikodoa macho, lakini Jaidat akimtizama anaona sura tofauti kabisa na ya kwake aliyokuwa anaikumbuka. Akatikisa kichwa na kusema kwamba huyu sio wangu huyo.
Namtaka mwanangu anayefanana na kwenye picha. Sumaiya akamtizama Zubeda na kumuuliza, hivi una akili zimetimia kweli wewe? Yaani ukiitazama hii picha hafanani na huyu Jaidat? Zubeda akasema ndio, hazifanani. Watu wakaona Zubeda sio mzima huyo. Jaidat naye ameacha kujipendekeza kwa Zubeda maana alishaambiwa sio mama yake. Mazainabu naye aliinuka na kumshika mwanae akamtoa nje ya nyumba na ya kina Sumaiya akamuuliza, umekuja lini Dar es Salaam wewe? Zainabu kabla hajajibu akaanza kutiririsha machozi na kusema kwamba nisamehe, nimekuja na mchumba wangu huyu hapo. Akamnyoshia Shabani kidole akasema, mama, nimekuja kumtambulisha mchumba wangu Shabani. Aliongea pasina kujua kwamba Shabani alikuwa ameajiriwa na Mama Zainabu kwenye mgahawa wa Mama Zainabu. Mama alimtazama mwanae na kumuuliza, lini huyu kijana akawa mchumba wako wewe? Wakati mchumba wake mimi namjua? Nieleze, nieleze Zainabu kabla sija kutandika vibao hapa. Zainabu alivyoambiwa vile na mama yake akamwangalia mama yake na kujisema moyoni, kumbe Shabani anajuana na mama hadi mama anamjua mchumba wake. Alikosa amani. Lakini Shabani alimuona Zainabu anavyobabaika akamwendea na kumshika mkono kisha akamtania mama Zainabu, bosi, hebu msamehe mwanao bana, nimejuana naye tu alivyoshuka kwenye basi Mbagala. Mama Zainabu akauliza, imekuwaje anasema kwamba ni mchumba wake? Shabani akacheka na kumwambia, nilimwambia vile akutanie tu alafu tuone jinsi ambavyo utakavyosema. Mama Zainabu kuambiwa vile akacheka na kusema, ningefurahi maana wewe kwenye biashara ise. Hapo ndipo nakupendaga, una nyota nzuri sana. Yaani umeondoka mgahawa wangu nimeufunga hamna wateja. Mama Zainabu akamuuliza mwanae, begi lako liko wapi? Zainabu akiwa anababaika kujibu, Shabani akadakia, mama, begi lake huyu mtoto limepotea na hatujui hata abiria gani ambaye ameshuka nalo njiani. Akalichukua, lakini alipofika Mbagala alikosa begi lake na kuripoti kwenye ofisi zao, lakini haijulikana mpaka sasa hivi. Mama akawa ametulizwa na Shabani, hakumuuliza tena Zainabu. Lakini Shabani alimshika mkono Zainabu na kumpeleka pembeni akamwambia, Zainabu, una akili kweli wewe? Lini nimekuwa mpenzi wako mimi? Zainabu akiwa anamuonea aibu Shabani akamuuliza, nini maana ya kunisaidia? Yaani kunijali kwa kiasi kile? Ulikuwa unanifunika shuka, unaninywesha dawa, umenijali hadi nikajisi ni mwenye bahati mimi. Shabani akamwambia, kwa hiyo we kila mtu akikupa tu msaada basi ndo anakuwa mchumba wako? Na yule jamaa aliyekukataa pale naye alikusaidiaga eh? Zainabu alikaa kimya pasina kujibu. Shabani akamwambia, mimi nilikusaidia na wala sina mahusiano hata kidogo na wewe, umenielewa? Alafu ukiendelea kuniita mchumba na mueleze mama yako umetoa mimba. Zainabu kuambiwa vile akamrukia Shabani na kumfunika mdomo. Wakati huo Jaidat alikuwa anatoka nje akashuhudia Shabani na Zainab wakiwa wamekumbatiana. Maskini alizidi kuumia na kujisemea kwamba ina maana umeamua kuja kuniumiza moyo wangu hadi huku. Jaidat akaanza kutilisha machozi na ndipo akaingia ndani na kwenda kwenye chumba cha Sabra akalale. Jaidat anafungua mlango anakutana na Kesi amevua dele lake, mgongo ulikuwa uko wazi. Jaidat alitamani apige kelele ili kuwaita watu waje washuhudie alichokuwa anakiona, ila alibaki amekodoa macho. Aliona jeraha kubwa linachuruzika damu katikati ya jeraha, ilikuwa inaonyesha kama kulikuwa kuna nguo ipo kwa ndani. Nyuzi nyuzi zilikuwa zimesimama. Alafu mgongo wa Kesi ulikuwa na alama zilizoonekana kupigwa kwa mijeledi, inaonyesha kwamba alipigwa na mijeledi. Mgongo mzima ulikuwa umeenea alama zile. Vile vile karibu na ubavu wa kushoto kulikuwa na msumari ambao upo mwilini umezama mzima yani. Pia palionekanika ngozi na nyama zimeoza kwenye huo msumari. KC aligeuka na kumuita Jaidat asogee na asiogope. Jaidat naye akasogea. KC alifumbua macho. Akamuuliza, unavyoniangalia hali yangu umejisikiaje? Jaidat akamwambia, damu mwili mzima imenisisimka. KC akamwambia, hii adhabu ndo ambayo niliamua kuibeba ili ninyi kuishi katika maisha mazuri. Haya mateso nimeyavumilia hadi leo. KC akauliza, unampenda Shabani? Jaidat kuambiwa vile machozi yanamdondoka na kujibu ndio, ila kwa sasa nataka kumsahau tu, ana mtu ambaye anampenda kuliko mie. KC alishapumza akamwambia, Shabani nakupenda kwa kiasi kikubwa sana. Hivyo wewe bado haujathibitisha. Na vipi, bado unamkumbuka mama yako au unaamini kwamba alishafariki? Jaidat akakaa kimya na kusema, ni kweli mamangu alishafariki, lakini toka afariki kuna mambo siyaelewi. Kwanza kaburi lake alipo vile vile. Mwanamke ambaye anafanana mamangu na kuwa namuona mara kwa mara, hivyo nashindwa kuelewa kama mamangu amefariki au ama bado yuko hai. Kesi akamwambia Jaidat, unaona huo msumari ambao upo kwenye mwili wangu? Naomba uchomoe pasina kujali kama naumia. Utakapouchomoa msumari, basi mama yako atakuwa yuko huru na utampata kama unaamini yupo.
Jaidati kuambiwa vile akakodoa macho. Akatizama ule msumari ulikuwa umejaa kutu, huku mwili wa Kesi ukionekana kuoza. Jaidati akamwambia, siwezi, twende hospitali ukatolewe huo msumari. Kesi akiwa anasikia maumivu makali akamwangalia Jaidati na kumwambia, usiogope, wewe vuta tu, ukichelewa mama yako anaelekea kupoteza maisha. Ni kweli Zubeda alitoka na kuacha kina Masumaya akaamua aondoke. Maana kwenye kumbukumbu anamkumbuka Jaidat mwanae, ila akimuona ana kwa ana yupo tofauti. Hivyo ameshindwa kuelewa ni kwa nini anakuwa hivyo. Zubeda ametoka hadi maeneo ya Bamako kwenye barabara kubwa huku akiwa analia, anataka kuvuka barabara huku ana mawazo mengi. Upande wa pili Jaidat alijikaza, akauchomoa ule msumari kwa nguvu na kuachia chini ukadondoka. Akufumbua macho Jaidat aliogopa sana. Jeraha hilo la KC likawa linatoa damu iliyochanganyikana na usaha, KC akilia kwa maumivu kweli kweli. Jaidat alishindwa kuvumilia. Alifungua mlango na kutoka, akaurudisha, akaanza kukimbia ovyo, hajui hata ni wapi anaelekea. KC aliziba lile jeraha la msumari kwa kiganja chake cha mkono huku akiwa anahema kwa kasi sana. Alichafua mashuka na damu, alivyohakikisha kwamba damu imeacha kutoka, alikusanya mashuka kayafue. Tukirudi sebleni ambako watu wengi walikuwepo, mtoto Mampemba aliita mama, sasa huku tumekuja kufanya nini? Na huyu mama hapo ni nani? Mampemba akamwambia wanaye, tulia, acha kuuliza. Lakini Mama Sumaya alivyotizama sura ya Mampemba akakumbuka tukio la miaka ya zamani. Siku hiyo palikuwa na manyunyu ya kawaida tu. Mume wake alitoka katika matembezi. Mume alirudi akiwa na furaha sana. Masumaya akaita Kasimu, mbona leo unafurahia hivyo, ulikuwa wapi? Kasimu alivua koti na kumwambia, nilienda Pemba na nimekutana na mdogo wangu, basi nimeongea naye vitu vingi sana. Ameniambia kwamba atakuja aje huku akuone. Mama Sumaya akamwambia Kasimu, sasa toka tuwe kwenye mahusiano na wewe hujawahi kunipeleka kwenu, kwa nini? Au hautaki wazazi wako wanione? Ona, mie sijui hata ndugu yako hata mmoja yani. Kasimu akamwambia, nitakupeleka usijali. Ila shika hii picha ya mdogo wangu wa pekee kabisa, umjue hata kwa sura tu. Masumaya akaipokea ile picha na kuitazama. Alifurahi alivyomaliza kuiangalia, akaenda kuhifadhi kwenye kisanduku kidogo cha kuhifadhia vitu vyake vya kumbukumbu. Masumaya alivyomtazama Mpemba akainuka na kwenda kwenye sanduku la kumbukumbu, akachukua picha na kuitazama. Aligundua huyo ni wifi yake. Alitoka mbio na kwenda kumkumbatia. Akaita wifi, wifi, wifi. Mampemba akabaki ameduaa tu, ila alivyokumbuka maneno ya KC, alimwambia kaka yako alikuwaga na mke pamoja na watoto. Basi akakumbuka, walikumbatiana na kuanza kulia kila mmoja. Sumaya na Sabra wakawa hawaelewi mama yao, akawaambia hatimaye shangazi yenu amepatikana. Walifurahi mno. Wakati huo mama Zainabu na mwanae walikuwa tayari wameshatoka. Shabani akawa amekaa akiwaangalia akina Sumaya walivyofurahi, akajisemea moyoni kwamba nyie ndugu zangu, ila siri itabaki kwake tu, maana alishaambiwa na KC asimwambie mtu yoyote yule. KC alipotoka alivyomkuta Shabani amekaa sebleni, akawaangalia Masumaya na watoto wake wakiwa wanashangilia, alimshika mkono na kumwambia Bicha Upele, nifuateni. Shabani akiwa anamfuata mama yake nyuma anawaza, mama sijui ni jini sijui mchawi, lakini Shabani jinsi anavyowaza mama yake anasikia, akamwambia acha kuwaza hivyo na kutabasamu. Shabani akauliza, ina maana unanisikia? KC akamziba Shabani mdomo asiongee chochote. Walienda hadi wanapokaa. Walimkuta babu yupo na Saidi wakiwa wanapiga story, akawasalimia kisha wakaingia ndani. KC akamfuata mwanae na kumwambia, jiandae, kesho tunaenda kuchukua mali za baba yako. Mwambie Saidi akutafutie wanasheria, akutafutie na wanajeshi wa kutosha. Tukifika kwa Zuberi basi mimi nitaongoza hadi kilipo chumba cha siri na kuchukua hati zote za umiliki wa mali za baba yako. Shabani akamwambia sawa mama. KC alivyoitwa vile akampiga Shabani kichwani kidogo, akamwambia mi bado sija mama yako, bado niko kwenye kifungo, niite KC tu. Kisha akaondoka. Naam, huo ni mwisho wa sehemu ya 8 msimu wa pili wa simulizi Kitambaa Cheusi. Kwa nini unasita wakati sehemu ya 9 ipo? Kwa sababu bado unajua una maswali mengi. Tukutane sehemu ya 9 kujua nini kiliendelea. Mimi Director Owen, mtunzi ni Mogi Shine. Tukutane katika sehemu ijayo.